بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika iman, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hutuba yangu ya leo nitazungumzia insha Allahu ta'ala, adriki baitaka ya muslimun, ifahamu nyumba yako ewe Muislamu, ijue nyumba yako ewe Muislamu. Hii ndiyo itakuwa hutuba yangu insha Allahu ta'ala. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, man minna la yatamanna hayatan sa'idatan, ni nani miongoni mwetu Waislamu ambaye hatamani kuwa na maisha mazuri, hatamani kuwa na maisha ya furaha? Man minna la yatmahu fi baitin tayyibin, ni nani miongoni mwetu ambaye hatamani kuishi katika nyumba ya kifahari, hatamani kuishi katika nyumba iliyokuwa nzuri, nyumba ambayo ina kila kitu ndani yake. Leo anabadilisha gari hili, kesho anabadilisha gari lile. Ni nyumba ambayo kwa ufupi imekamilika. Ni nani ambaye hayatamani maisha ya aina haya? Waman minna la yuwariduhu al-amalu fi takwini usratin mutarabitatin, na ni nani miongoni mwetu ambaye hana matarajio ya kutengeneza familia ambayo iliyoshikamana, familia ambayo iliyokuwa na umoja, yasuduha al-ihtirami wa yaghmuruha at-taawunu, familia ambayo imegubikwa ama imezungukwa na kila aina ya heshima, familia ambayo inatoa misaada mbalimbali, watafshul mahabbatu, na familia ambayo inaeneza na kuyatangaza mapenzi na kuyasambaza mapenzi katika jamii. Inna kulla wahidin minna, hakika kila mmoja miongoni mwetu sisi Waislamu, yatamanna an yajida tumaninata fi baitihi, anatamani apate utulivu na amani katika nyumba yake.
Wayuhibbu saadata fi usratihi, na anapenda maisha ya furaha katika familia yake. Wayantadhiru alyawma alladhi la tujadu almashakilu dakhila baitihi wa usratihi, na anaisubiria siku ambayo hakutokuwa na matatizo, hakutokuwa na mizozo, hakutokuwa na shaghala baghala ndani ya nyumba yake na ndani ya familia yake. Inna waqi'a an-nasi al-yawma khilafa dhalik, hakika yanayotokea kwa watu katika zama zetu za leo ni kinyume na hayo ninayoyazungumza mimi. Illa ma nadara, isipokuwa familia chache ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziongoza katika dunia hii, wakabahatika kupata utulivu, wakabahatika kupata upendo, wakabahatika kusaidiana, wakabahatika kuisambaza amani na mapenzi ndani ya familia yao. Innal buyuta tauju bil mashakili baina ar-rajuli wa zawjatihi, hakika nyumba za wanadamu katika zama zetu za leo zinachemka na kufurika kila aina ya matatizo baina ya mume na baina ya mke. Leo maal asafi shadid, unaweza kumkuta mwanamke anakwambia, imamu, mimi navumilia ndani ya nyumba yangu, kuvumilia kwangu ni kwa sababu ya watoto wangu. Lau nitajaribu kuomba talaka kwa huyu mume wangu kwa haya matatizo na hii misukosuko na hizi shida ninazozipitia, basi huenda watoto wangu wakakosa haki za msingi. Leo nimeamua kuvumilia matatizo yote haya ni kwa sababu watoto wangu wasome, ni kwa sababu watoto wangu waangaliwe vizuri na baba yao, hata kama mimi na baba yao hatuelewani. Haya ndiyo majumba ambayo tupo nayo katika jamii katika zama zetu za leo. Innaha takthuru alkhilafatu baina alikhwati wal akhawat, hakika ndani ya majumba hiyo au ndani ya majumba hayo kuna gomvi mbalimbali, kuna mikwaruzano mbalimbali, kuna mashakili mbalimbali, kuna kupishana mbalimbali baina ya ndugu wa kiume na baina ya ndugu wa kike. Leo unaweza kushangaa ndugu huyu haelewani na ndugu yule kwa sababu zake za kibinafsi, na yule haelewani na huyu kwa sababu zao za kibinafsi. Fi hayati alwalidaini wa ba'da mamatihim, na haya yanatokea kutokuelewana ndugu kama hawa wakiwa wazazi wao bado wapo hai, na itakuwaje wazazi wanapoondoka katika dunia hii? Innaha tujadu almushahanatu baina zawjati wa aqarabi zawji wa khasatan fil mali, hakika kunatokea mikwaruzano baina ya mke na watu wa karibu wa mume, hasa katika ugomvi ni kuhusiana na mali. Leo baba anaweza kuondoka, na maanisha anaweza kufa au kufariki, akawa ameacha mali, watoto wake na mke wake, ama aliyekuwa mke wake amewaacha katika mazingira ambayo ni mazuri, akijua familia yangu mimi naondoka, lakini haiwezi kuteseka, haiwezi kuhangaika kwa sababu nimewaachia kitu ndani ya familia, nimewaachia jambo fulani ndani ya dunia hii. Lakini maal asafi shadid, wale ambao ni ndugu zake mume ndio wanamsumbua mwanamke huyu pamoja na wale watoto kwa kudai ile mali ya kwamba yule mwanamke haimuhusu na wala hafai kurithi. Watoto wale na mama yao wanaanza kuhangaika na kuteseka na kuzunguka katika ulimwengu huu, wanageuka kuwaombaomba, wakati ndugu wa mume wapo na wakati mume ameacha mali katika dunia ambayo inaweza kuwasaidia familia yake kama ile. Na haya ndiyo yamejaa katika zama zetu za leo. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, fi hadhihi al-khutba, katika khutba yangu hii, saufa naqifu biidhnillahi thalatha waqafatin muhimma, huenda nikasimama na mambo matatu ambayo ni muhimu.
Takunu biidhnillah, yatakuwa kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, kafilatan biizahati hadha alghubari an samai usratik wa an ardi baitika. Huenda mambo matatu haya yakawa ni tiba, yakawa ni dawa, yakaondoa vumbi na uchafu ambao uchafu ule upo katika mbingu ya familia yako na upo katika ardhi ya nyumba yako. Awalan, jambo la kwanza ambalo litakwenda kutengeneza familia yako na familia yangu, i'lam, jua baba mwenye nyumba, jua wewe mwanamume, anna taamulaka fi baitika ibadatun tataqarrabu biha ila Allah, hakika lile jambo la kuishi na familia yako kwenye nyumba yako, kumbuka hiyo ni ibada ya kujiweka karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe mume ndani ya nyumba, wewe baba ndani ya nyumba, kule kuishi na familia yako, na maanisha kuishi na mke wako na kuishi na watoto wako, hii ni ibada ambayo inakuweka karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in ahsanta ujirta, ukiifanyia wema familia yako, ikawa unaitazama, unaiangalia, unaihudumia kama alivyokufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam na kama alivyokuamuru Allah jalla fi ula ndani ya kitabu chake, basi utakwenda kulipwa katika ulimwengu huu na kesho akhira. Wa in asaata husibta, lakini ukifanya mabaya, ukafanya machafu, ikawa unaiangaisha familia yako, ikawa unaitesa familia yako, ikawa watu wa nje wanafurahi kwa kula pesa zako, ikawa watu wa nje wanaona raha kwa kuwahudumia, lakini familia yako inateseka, haina sehemu nzuri ya kuishi, familia yako inahangaika, haili chakula kizuri, familia yako inahangaika, haivai mavazi mazuri, husibta. Hii ni hisabu ambayo unahesabiwa nayo yaumal qiyamati tusalu amama Allah, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Mimi na wewe tutakwenda kuulizwa, kwa nini hatukuifanyia haki? Kwa nini hakuna ambaye miongoni mwenu ameitendea wema na ihsani familia yake? Innaka mutalabun min Allahi biwiqayati ahlika an-nara, hakika unatakiwa na Allah subhanahu wa ta'ala uweze kuinusuru familia yako kutokamana na moto wa Jahannam. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema katika kitabu chake, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mlioamini, qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu na muiokoe familia yenu na moto wa Jahannam. Waquduha an-nasu walhijara, moto ambao kuni zake ni watu ambao ni sisi, walhijara, na yale mawe ambayo tunayashuhudia ndiyo yatakuwa ni miongoni mwa kuni ndani ya moto wa Jahannam. Kaangalie Suratu Tahrimi aya nambari 6. Innaka mutalabun biiqamatihim ala salati, hakika baba mwenye nyumba umeamrishwa na Allah jalla fi ulah uisimamishe familia yako iwe itaweza kutekeleza swala tano. Wa hadha yashmalu kulla ma yataallaqu biha min taharatin wa shurutin la tasihu illa biha. Na hili jambo la kuiamrisha familia yako itekeleze ibada ya swala, ndani yake inaingia kuwafundisha jambo la usafi, jambo la tahara, na kila jambo ambalo litapelekea kuto kukubalika sala ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa tunapata na kuona ya kwamba kila baba kwenye familia, kila baba kwenye nyumba yake anatakiwa asimame imara Familia yake iweze kuisoma dini ili iweze kuifahamu ibada ya sala inaswaliwa vipi, yapi nikiyafanya sala inakubalika na yapi nisipoyafanya sala haikubaliki. Lakini maal asafi shadid, leo kila mzazi ana focus na maisha ya dunia. Ukimwangalia baba kama amesoma ni daktari, anapambana kumkazania mwanawe ili na yeye aje awe mrithi wake. Maana yake daktari yule akiondoka kwenye nyumba ile, na maanisha amekufa, mtoto wake mkubwa ili arithi kazi ya baba yake, na yeye anamtaka awe daktari. Hata kama mtoto hataki, baba yule anasimama imara, anampeleka mbio mwanawe, anamuadhibu mwanawe, lengo aende kwa wakati katika upande wa shule, ili awe mtoto ambaye atarithi cheo chake cha udaktari. Na yule ambaye hata hakusoma shule au yule ambaye ameishilia madarasa ya chini katika upande wa shule, hajui hata thamani ya shule, utamuona akimwambia mwanawe, mwanangu mimi baba yako, mwanangu mimi mama yako, sikusoma shule, leo ndo maisha unayoyaona haya ambayo tunayoyaishi. Nahitaji mwanangu usome kwa bidii ili uje uwe mkombozi wa familia yako kama hii. Lakini huwezi kumuona mzazi wa kiume, huwezi kumuona mzazi wa kike anapambana na mwanawe ili mwanawe aijue dini yake ambayo itamsaidia katika dunia na kesho akhera. Huwezi kuona kwa mzazi kama huyo, na lau kama utawaona wazazi hao ni wachache, tena wachache sana katika jamii. Kwa hiyo ndani ya hili jambo la kuamrisha familia yako waitekeleze ibada ya sala inavyotakiwa, ni lazima familia yako ijue mambo ambayo yanahusiana na mambo ya sala. Kasalatiha fil waqti, kama mfano familia yako inatakiwa iswali kwa wakati ambao ameuweka Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, muru abanaakum bisalati li sab'i sinin, waamrisheni watoto wenu waitekeleze ibada ya sala wakiwa wamefika umri wa miaka 7. Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam anatoa amri, anatoa jukumu kwa ummati Muhammad, na ni kwa wale ambao ni wazazi wa kiume, kwa sababu Allah anasema arrijalu qawwamuna ala nisa, ya kwamba wanaume ndio wasimamizi wa wanawake. Sisi wanaume ndio tunatakiwa tuimarishe majumba yetu, na itasikitisha sana ikiwa ndani ya nyumba mama mke ndiye mwenye kuiongoza nyumba ile. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hauwezi kufaulu umma ikiwa utaongozwa na mwanamke. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa mwito, muru abanaakum bisalati, waamrisheni watoto wenu waitekeleze ibada ya sala, lisab'i sinin, wanapofika umri wa miaka 7. Kwa nini miaka 7? Ni kwa sababu yule mtoto katika umri huo tayari ni mumayiz, anaweza kujua hili ni zuri na hili ni baya. Wakati huu ikiwa unampa mazoezi yule mtoto, anaelewa kile ambacho unachompa mazoezi, anaelewa ya kwamba hili ninalofundishwa lina faida gani katika dunia na kesho akhera. Samaki mkunje angali mbichi. Yule samaki unatakiwa umkunje ikiwa bado ni mbichi, hajakauka, kwa sababu akiwa mbichi unaweza kumpeleka unavyotaka yule samaki, ukamweka kila aina ya staili unavyotaka. Lakini samaki yule ukimsubiria akauke, ina maana utakapojaribu kumkunja samaki yule utamvunja. Maana yake mtoto wako usipompa mazoezi ya ibada ya sala akiwa bado na umri wa miaka 7, ukasubiri awe mkubwa zaidi ya miaka 7, mtoto yule atakuja kukushinda.
Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea na kusema, wadribuhum alaiha li'ashri sinin, na muwachape watoto hao juu ya kuiacha swala wakiwa wamefika umri wa miaka 10. Ma'al asafi shadid, jiulize wewe kama baba, jiulize kama kiongozi wa familia, lini uliwahi kumchapa mwanao kwa sababu ya kuacha ibada ya sala? Wazazi wengi tunawaadhibu watoto wetu kwa sababu ya yani kwamba tumekosewa mambo ya kilimwengu. Mtoto anaangalia TV, bahati mbaya TV imeungua na anajulikana ni fulani alikuwa akiangalia TV. Likulli shay'in ajal, kila kitu kina wakati wake jamaa wa kuharibika. Lakini ilikuwa ni sababu mtoto yule hatoachwa bure bure, lazima mzazi atamtia fimbo. Kwa sababu gani? Kesho usifanye mambo ya kiholela ukachoma TV ninapoitengeneza. Mbona leo hatuwachapi watoto wetu wanapoacha ibada ya sala? Baba anaingia ndani ya nyumba wala hataki kujua mwanangu amesali, mke wangu amesali, wala hataki kujua. Yeye anaingia, anachouliza ni chakula. Baada ya kula anaoga, anatafuta pengine ni kochi, anakaa anaangalia TV, au amechoka anatafuta kitanda. Akitoka baba ni saa 12 alfajiri, akirudi ni saa 4 usiku, wala haonani na watoto wake. Unatarajia watoto hawa watakuwa ni watoto wa aina gani? Wadribuhum alaiha li'ashri sinin, wachapeni watoto wenu wanapoiacha swala wakiwa na umri wa miaka 10. Wafarriqu bainahum fil madaji'i, na muwatenganishe watoto wa kiume na wa kike katika upande wa malazi, katika upande wa sehemu za kulala wanapofika umri wa miaka 10. Watoto wanapofika umri wa miaka 10, awe wa kike na wa kiume, wanalala sehemu moja kwa sababu umri wao ulikuwa mdogo. Wanatakiwa wakifikisha umri wa miaka 10, wa kike alale kwenye rumu yake na wa kiume alale kwenye rumu yake. Kwa sababu gani? Wakati kama huu tayari miaka inaposogea na kupiga hatua, kuna baadhi ya hisia kwa mtoto wa kike na wa kiume zinatengenezeka ndani ya mili yao. Sasa wanapoachwa wakilala pamoja watoto hawa, huenda kukatokea kubakana, huenda wakatokea kumkosea Allah jalla fi'ala. Na ndio maana leo tunasikia story ya kwamba fulani kalala na dada yake. Kwa nini amelala na dada yake? Ni kwa sababu tangu wakiwa wadogo mpaka wamebaleghe hawajatenganishwa katika malazi yao. Ikafikia mahala hisia zikaamka kwa mtoto huyu na hisia zikaamka kwa mtoto huyu, na sheitani kaingilia kati, ikawa watu wale ni wenye kufanya mapenzi na ili hali ni ndugu, maskini ya Mungu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wafarriqu bainahum fil madaji'i, waepusheni watoto wa kike na wa kiume wanapofika umri wa miaka 10 katika malazi. Hadithi hii imepokewa na Abu Daud kwa nambari 495. Sheikh Albani kaisahihisha fi hijabi almar'ati, utaipata kwa nambari 22. Wakadhalika muamalatuka lizaujatika ibadatun aidan, na vile vile kujumuika, kutangamana, kuishi na mke wako wewe mume ni ibada. Yale maisha ambayo mimi na wewe tunayaishi na wake zetu, yale ni ibada amama Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu ni yule mbora wenu kwa wake zake. Wa ana khairukum li ahli, na mimi ni mbora kwa wake zangu. Maana yake Mtume sallallahu alayhi wasallam anatoa muongozo, anatoa mafundisho kila ambaye amejaliwa kuoa mke ndani ya nyumba, basi anatakiwa awe ni mbora kwa mke wake na awe ni mbora kwa wanawe, kwa ufupi kwa familia yake.
Awe anaishi nayo kwa uzuri familia ile, awe anaishi na mke wake kwa uzuri, atoe matumizi kama yanavyotakiwa, iwe amani kama inavyotakiwa, uwepo upendo kama inavyotakiwa ndani ya nyumba ya mke kama yule. Hadithi imepokewa na At-Tirmidhi kwa nambari 3895. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 3314. Inna nafaqatika ala ahlik, hakika lile jambo la kumhudumia mke wako, au hakika lile jambo la kuihudumia familia yako, sawaan akanat fil maakali wal mashrabi, sawa familia yako unaihudumia kwa kuipa chakula kizuri na kuipa kinywaji kizuri, au isakani, au ukaiweka kwenye nyumba ambayo ni nzuri, au libasi, au familia ikawa unaivisha mavazi yaliyokuwa mazuri, au ghairihi, au ikawa ni mambo mengine kinyume na haya, innaha ibadatun wa ajrun wa sadaqatun, hakika hayo unayoyafanya ni ibada, pili una malipo kwa kuyafanya hayo, tatu ni sadaqa ambayo unaitoa kwa familia yako. Ya salam. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, man anfaqa nafaqatan, yule ambaye mwenye kutoa matumizi ndani ya nyumba, ala ahlihi, kwa mke wake au familia yake, wa huwa yahtasibuha, na yeye anatarajia kulipwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kanat lahu sadaqatan, hiyo inakuwa kwake yeye ni sadaqa. Mke wako amekwambia, mume wangu, leo watoto wako wanatamani biriani, wanatamani pilau, wanatamani chipsi kuku, ukaamua kwenda kuihudumia familia yako kwa kile walichokihitajia familia yako, unapata malipo. Pia ni ibada na ni sadaka ambayo unaitoa ndani ya familia yako. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari, utaipata kwa nambari 5351. Muslim kaipokea kwa nambari 1002. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 402. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, arba'atu dananir, dinari 4. Sikiliza vizuri maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dinari ni pesa za Kiarabu au ni pesa za Uarabuni. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema dinari 4, dinaran a'taitahu miskinan, dinari moja ukaamua kuitoa sadaka ukampa maskini. Wa dinarun a'taitahu fi raqabatin, dinari ya pili ukaitoa ukampa mtumwa kama sadaka. Wa dinarun anfaktahu fi sabilillah, na dinari moja ukaitoa kuchangia katika njia ya Allah jalla fi ula, imma katika jihad ama katika jambo lolote ambalo lipo katika njia ya Allah jalla fi ula. Wa dinarun anfaktahu ala ahlika, na dinari ya nne ambayo ukaamua kuitoa kama matumizi kwa mke wako, kwa familia yako. Afdaluha alladhi anfaktahu ala ahlika, katika hizo dinari nne bora zaidi na nzuri zaidi na inayopendeza zaidi ni ile ambayo utaitoa kwa ajili ya matumizi ya familia yako. Amekuja maskini ukampa 1000, amekuja mtumwa ukampa 1000, amekuja labda msafiri yuko katika njia ya Allah, tuelewana vizuri, anaomba msaada kwako ukampa 1000, lakini 1000 nyingine ukaamua kununua chakula ukenda kulisha familia yako. Wallahi hizi tatu zote hazina ubora kama ile ambayo utaitoa kwa ajili ya kuiangalia familia yako. Lakini leo maal asafi shadid, Angalia familia zinavyohangaika leo. Baba anaamua kukaa ndani ya hoteli, anaagizia chakula anachokipenda, anapiga chakula kile, akitoka ameshiba, akija nyumbani anauliza kwa kejeli mke wake, aya, niambie watoto wamewapikia nini? Ah, mume wangu mpaka sasa hatujapika. Aya, chukua hiyo shilingi 100 hapo, kanunue omena na tomato, unga si upo, pikeni ugali. We ni baba wa aina gani shekhe? Baba ambaye hauna ghera, hauna wivu, hauna uchungu na familia yako, kumbe unapoteza ujra, kumbe unapoteza ibada, unapoteza sadaka kwa kuto kuisaidia familia yako. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Muslim, utaipata kwa nambari 995. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 878. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, tukiangalia jambo la pili ambalo litakwenda kuisaidia familia yako na familia yangu kukaa katika mazingira ambayo ni mazuri na kuishi katika maisha yaliyokuwa mazuri. Ayuhal muslim, ewe Muislamu, i'lam, jua ndugu yangu katika iman, annaka mahma bahathta fi nisai, ya kwamba vyovyote utakavyotafuta katika hawa wanawake, mwanamke ambaye wa kumuoa, mwanamke ambaye wa kuishi naye, fa innaka lan tajida imra'atan khaliyatan min aluyubi, hakika huwezi kumpata mwanamke ambaye hana aibu hata moja. Hawa wanawake ambao leo tunaowaoa, ikawa wewe kazi yako unamtafuta mwanamke ambaye hana kasoro, hana tatizo, wallahi nenda mashariki, magharibi, kusi, kaskazini, haumpati mwanamke aliyekamilika. Walan tuhasila imra'atan tunasibaka min kulli wajhin, na wala huwezi kumpata mwanamke ambaye anaendana na wewe katika kila sehemu, ya kwamba unalolitaka ndilo analolifanya, lile ambalo hulitaki yeye halifanyi. Wallahi nenda ulimwengu mzima, huwezi kumpata mwanamke wa aina hiyo. Walidhalika, na kwa ajili hiyo, fakun waqiiyan, nenda na wakati ndugu yangu katika imani. Watasarraf bima yuslihu baitaka, na uyafanye yale ambayo yatakuwa yanaitengeneza familia yako. Wala tatlubil mustahila, na wala usitafute jambo ambalo haliwezekani katika dunia. Wala tunakid hayataka, na wala usipate shida na tabu katika maisha yako ya kilimwengu. Binadhari fi uyubi an zawjatik, kwa kuangalia zile aibu kutoka kwa mke wako, usipate shida. Kila siku ukiangalia aibu za mke wako, ndugu yangu katika imani, kinachotokea utaacha huyu, kesho utaoa yule, utamuacha yule, kesho kutwa utaoa yule. Kwa sababu gani? Watafuta mwanamke aliyekamilika, ambaye hana kasoro, ambaye hana dosari lolote. Ndugu yangu, itakuwa umechelewa. Fahadhihi hiya tabi'atu almar'ati, hii ndiyo tabia ya mwanamke. Mwanamke hajakamilika na ndiyo tabia yake. Mwanamke ana aibu mbalimbali, hiyo ndiyo tabia yake. Wakad jaat shari'atu llahi bitawjihatin adhima fi an-nadhari lilmar'a, na hakika sheria imekuja kwa kutoa muongozo na njia mbalimbali ambazo ni kubwa za kumwangalia huyu ambaye ni mwanamke, ambaye ni mke wako wewe na mke wangu mimi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, istausu binnisai khaira, usianeni kwa wanawake mambo ya kheri, mambo mazuri. Yani sisi wanaume tunapokaa tunatakiwa tuhusiane, tupeane nasaha, tupeane mawaidha juu ya kuishi vyema na wale ambao ni wake zetu. Leo baadhi ya wanaume sijui ni matatizo au ni kasoro, unamkuta shida ya familia yake, unaikuta shida ya familia yake inajadiliwa maskani, yani bezi. Wallahi mimi mke wangu bwana wala haniridhishi Sheikh. Subhana al-Malik al-Quddus. Unazungumza aibu na kasoro bezi kwa wanaume wenzako. We ni mwanamke au ni mwanamume? Kwa sababu mwanamke ndio ana matatizo, ana kasoro, yeye umbea kwake ni kawaida. We mtoto wa kiume kaba, unatakiwa ukae ufikirie njia gani naitumia mimi kubadilisha matatizo ya mke wangu. Lakini leo unakuwa dayuth, jitu ambalo halina wivu, jitu ambalo halina ghera na mke wake, anakwenda anakaa na wanaume wenzake, eti mke wangu mimi ana kasoro. Wajanja watatafuta kasoro yako, kisha watamfaidisha mke wako. Baada ya siku mbili tatu, unakuta mwanamke anaomba talaka. Kwa nini? Ni kwa sababu ya aibu ya mke wako uliipeleka maskani. Wale jamaa wakaamua kumbe aibu ni hii, wacha tuizibe. Baada ya kuzibwa aibu ile, ndugu yangu, unakosa mke, unakuwa unalia. Yule ulomshtakia aibu ile leo ndo amegeuka kuwa mume wa yule mke wako ambaye ni mtalaka wako. Istausu bin nisai khaira, usianeni kwa wanawake mambo ya kheri. Fa inna almar'ata, hakika ya mwanamke, khuliqat min dhila'in, ameumbwa na Allah jalla fi ula kupitia ubavu. Wa inna a'waja shay'in fi dhila'i a'lahu, na hakika katika mbavu ambayo iliyopinda na kujikunja zaidi ni ile mbavu ambayo ni ya juu kabisa kwa mwanadamu. Fa in dhahabta tuqimuhu kasartahu, ukiamua kumnyoosha au kuunyoosha ule ubavu ili uwe kama mfano unavyotaka wewe, basi ule ubavu utakwenda kuuvunja. Maana yake yule mwanamke kwa kasoro na aibu alizokuwa nazo, ukitumia nguvu za ziada kuliko inavyotakiwa, mwanamke yule utampa talaka. Wa in taraktahu lam yazal a'waja, na ukisema utamuacha au utauacha ule ubavu uendelee kujikunja, basi ubavu ule hautoacha kujikunja, utakuwa vile vile umejikunja. Maana yake mwanamke akiwa na matatizo na kasoro zake, ukisema uzifuatilii, unaziacha, mwanamke yule ataendelea kuwa muovu na atakupanda kwenye kichwa chako. Na ndio yauman min al-ayyam, marafiki wanakuja wanakutembelea, wanakuta mzee umepewa beseni na sabuni, unapiga deki ndani ya nyumba. Sio mapenzi haya, ni kwa sababu mwanamke ni mkali ndani ya nyumba, unaambiwa piga deki, na sio hivyo, unaambiwa fua nguo zako na nguo za watoto wako. Watu wakiingia ndani ya nyumba wanamuona Shekhe Isa pale anapigishwa deki shekhe, lakini yeye mwenyewe atajipeleka kulia na kushoto. Wajua mke wangu kidogo ajisikii vizuri bwana. Sasa leo nimeamua kumsaidia kazi. Bwege mkubwa wewe shekhe. Wewe umetawaliwa, umemwacha mke wako mpaka amekuja amekupanda. Leo mwanamke ndani ya nyumba ndio amekuwa kama mfano baba mwenye nyumba. Wallahi hii mifano iko hai sana shekhe. Babako mzazi anatoka ushagoo kama mnavyoita huko, anakuja nyumbani pale, anagonga mlango kuja kukusalimia wewe kijana wake, akae siku mbili tatu. Baada ya kuwa amefunguliwa mlango, ukampokea baba, ukamweka ukumbini, mke wako anakuvuta chumbani. Haya, ugeni huu mbona mimi siujui? Ah, pole mke wangu, sijakwambia, lakini nilizungumza na baba akasema anataka kuja kidogo kujabadilisha baridi na upepo kidogo, ndio maana nimemruhusu. Tafadhali Ukitaka amani, ukitaka tuelewane, sasa hivi nahitaji baba yako umtoe na arudi alikotoka. Angalia mume bwege Sheikh, sam'an wa ta'an, nimesikia na nitafanya mke wangu. Baba samahani, mambo kidogo yamevurugika, hebu nifuate. Watu wanakwenda kuzungumzia nje ya nyumba kama nyumba siyo ya kwake. Na haya ndiyo maisha leo ambayo baba zetu wanapelekeshwa na watoto wao. Yote ni kwa sababu gani? Mwanamke ulimuacha na kasoro na aibu zake, haukuamua kumnyoosha, ndiyo maana amekupanda kichwani. Leo ndani ya nyumba mama ndiye anayeunguruma, baba ukifika amekaa kajikunja kama mfano wa simba ambaye aliyenyeshewa na mvua. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtume anamaliza, fastausu bin nisai khaira, usianeni kwa wanawake mambo ya kheri na mambo mazuri. Hadithi hii imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 5186, Muslim kaipokea kwa nambari 1468, Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 960. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, fa in istamta'ta biha, unapopata starehe kwa huyo mke wako, ikawa unaona kakamilika, hana kasoro, hana matatizo, Mtume anasema istamta'ta wa biha iwaju, pata starehe na mke wako huyo, lakini ujue huyo mwanamke ana kasoro, amepinda huyo mwanamke. Wa in dhahabta tuqimuha kasartaha, na ukipata zile kasoro ukaamua kuzinyoosha kwa lazima, basi huyo mwanamke utamvunja, yani hiyo mbavu utaivunja. Wa kasruha talaquha, na kuvunja huyo mwanamke ni kumpa talaka. Hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 3331, Muslim kaipokea kwa nambari 1468, Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 1943. Wapenzi katika imani, fala tatlubil kamala fil mar'a, usijaribu kutafuta ukamilifu kwa mwanamke. Au tatawakaa baitan khaliyan min almashakili, au ukategemea kupata nyumba ambayo haina matatizo, haina misukosuko hata siku moja. Leo hapa ndani ya msikiti, lau tukaulizana tu, jamani, ni nani ambaye yuko na amani na yule mke wake anaishi naye kule nyumbani? Wallahi itakuwa mitihani, itakuwa ni matatizo, kutakuwa na balaa Sheikh, kila mmoja akieleza matatizo yake ndani ya nyumba. Wapenzi katika imani, wallahi nikiangalia wakati sio rafiki, na bado jambo moja ambalo litakalofanya familia yangu na familia yako iishi katika mazingira ambayo ni mazuri, mazingira ambayo yatakuwa yanaridhiwa na Allah jalla fi ula na kuridhiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, itabidi nitoe ahadi ya kwamba insha Allahu taala, Allah akitupa afya na wakati, tutakuja kumalizia jambo la tatu insha Allahu taala. Wasia wangu ambao nautoa, naihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, haya niliyoyazungumza tuyafanyieni kazi, kwa sababu maneno haya siyo yangu mimi na wala siyo ya kwako wewe. Maneno haya nimetoa katika kitabu cha Allah jalla fi ula, na nimetoa kupitia mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule ambaye ataamua kuyafanyia kazi, wallahi ataishi vyema na familia yake. Lakini yule ambaye atajifanya yeye ni mbabe, yeye ndiyo jeshi la mtu mmoja ndani ya familia yake, wallahi mtu huyu atakuwa kazi yake ni kuoa na kuacha. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima wa ali Ibrahima innaka Hamidum Majid.
وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة منهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوشك المسلمين. أقم الصلاة.